Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Deogratias Munishi Dida, kipa mkongwe kutoka nchini ambaye alishii kufanya makubwa na kuitwa katika kikosi cha taifa katika misimu kadhaa iliyopita ama miaka kadhaa iliyopita, baada ya dili lake la Afrika Kusini kuwa gumu, sasa rasmi kutua Young Dar es Salaam Africans kwa msimu unaofuata. Deogratias Munishi Dida umri wake umesonga, lakini Yanga anamhitaji katika kwenda kuwasaidia, ambako ameachana na Simba baada ya kumalizana kandarasi yake ya mwaka mmoja. Amesema kuwa kwa sasa bado hajajua timu gani atachezea, lakini amepata dili kutokea Yanga na huenda katua, kwani ni moja kati ya timu ambazo pia huenda akazichezea. Dida ambaye alisajiliwa na Simba kutokea timu ya Amatus kutokea Afrika ya Kusini, South Africa, alikuwa ni mpango wa kurejea huko, ila kwa sasa amesema mambo hayajakaa sawa na huenda akasalia nchini Tanzania na kuitumikia timu ya Young Dar es Salaam Africans. Bado sijajua nitachezea timu gani, lakini huenda nikatua Young Dar es Salaam Africans msimu ujao, kwani kwa sasa bado mambo yangu ya timu ya Afrika ya Kusini hayajakaa sawa, ila hata kama nitasign Young Dar es Salaam Africans basi nitaomba kusaini mwaka mmoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dili zangu zingine hazifeli, na pale ambako zitakuwa ziko sawa basi nitaomba kuondoka, kwani ni katika kuhakikisha kwamba nitatunza tu kiwango changu katika timu hiyo, lakini sio kuondoka. Lakini huyu ni miongoni mwa wadau na uchambuzi wa soka nchini, lakini pia ni kocha wa zamani wa Simba, anamzungumzia Julio Kiwelu. Anasema Dida ni miongoni mwa magolikipa wazuri Simba, sijui kwa nini kipindi hicho wanaacha watu ambao wengi wanakuwa wanahitaji. Julio amekuwa ni sehemu ya uchambuzi wa soka kwa sasa, haswa katika story mbalimbali ambazo zinahusisha Simba, ikiwa ni pamoja na kuweza kuzungumzia na kutia neno haswa kwa Brazil ambao wamesajiliwa na Simba, akiwemo mchezaji Kahata, lakini pia akimzungumzia Ajibu kumfananisha na Mbwana Ali Samatta kutoka Genk. Lakini hili pia ametia neno kuhusiana na akisema kwamba anashangazwa na Simba kuweza kumwacha ama kumwacha Dida, lakini ukitazama nafasi ni finyu kutokana na Beno Kakolanya alikuwa akichezea Yanga kwa msimu uliopita kuweza kusajiliwa na Simba, lakini pia kumbukwe mwenyewe Manula bado yupo ambaye ni golikipa wa Simba namba 1. Kwa hiyo tusubiri kuona, huenda kama ataachwa akaenda katika klabu ya Young Dar es Salaam Africans, kama atakubaliana kusaini kandarasi hiyo ya mwaka mmoja, basi huenda akatengeneza interval nzuri ya kuelekea kunako msimu ujao, lakini pia malengo yake ya kuelekea kunako klabu mojawapo ya Afrika ya Kusini yakatimia kama alivyokuwa akihitaji. Kuna mdau mmoja wa soka ameandika hapa, kila laheri, kiwango unacho tunakukubali na Mwenyezi Mungu akusaidie huko uendako. Haya ni maoni ya wadau wapenda soka na wazalendo kweli kweli ambao wameenda kuacha maoni, lakini pia nikukaribishe wewe ambaye bado hujafanya hivyo, acha maoni yako pale nitakapopata wakati wa kupita nayo, basi huenda nikapita nayo na nikakusoma kwenye comment na moja kwa moja tukaenda sawa. Mimi ni Kevin Overton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu uweze kufuatilia taarifa zetu, subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupokea taarifa zingine mbalimbali ziko nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.